Nzuri. Amen, amen. Mbele ninaendelea kidogo. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea.
E Bwana unipandishe.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Maombi uyasikie, E Bwana unipandishe mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Tunaweza tukaketi. Amen, amen. Amen, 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 amen. Tunaweza tukaketi hata nyinyi pia. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii njema ya leo. Nashukuru kwa sababu ya kila mmoja wenu. Asante kwa sababu ya vile mumeaminika mbele za Bwana. Sio kawaida. Najua kwamba shughuli ni nyingi, mambo ni mengi, lakini wewe umeamua uje mbele za Bwana. Najua maisha yako hayata remain the same. Praise the name of the Lord. Nataka kwa ufupi sana twende katika John 3:16, alafu tanena maneno machache pale na nifunge na Ufunuo 12 and verse number 7. John 3:16 nasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Praise the name of the Lord. Neno ambalo ninataka kulinena kwa ufupi sana ni ya kwamba Mungu kwa sababu ya kutupenda alimtoa mwanae wa pekee. Na sababu kubwa ya kumtoa mwanae wa pekee, neno linasema ni ya kwamba ili usifanye nini? Usipotee. Praise the name of the Lord. Ukishamwamini Mungu hautaweza kupotea. Kuna mambo mengi sana katika maisha haya na katika dunia hii yanataka tupotee na tupotelee katika mambo mengine, upotelee katika area hii ama ile nyingine, lakini kwa sababu ya kumwamini Mungu, Bible inasema ya kwamba wewe hautapotea. Praise the name of the Lord. Hautapotea. Alafu twende Ufunuo 12 mstari wa 7 na wa 8. Nimalize kwa sababu leo ilikuwa ni siku sana ya maombi and we thank God kwa sababu ya hiyo. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka, lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake. Verse number 8, na ndiyo namaliza. Lakini hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Praise the name of the Lord.
Neno lile tu ningetaka kuliachilia kwako ni ya kwamba ile vita ambayo imeanzishwa maishani mwako, wenye kuanzisha vita hawatakushinda. Praise the name of the Lord. Hii ni vita ilianzishwa mbinguni na ilianzishwa na shetani na malaika wake. Lakini wakati walianzisha hii vita, Mungu alihakikisha malaika waliokuwa upande wake walikuwa na nguvu ya kwamba waliweza kushinda shetani ndiye Ibilisi na malaika wake wote. Kwa hivyo ile vita ambayo unapitia na ile vita ambayo labda inaweza ikatokea, enda na hili neno, tembea na hili neno, shika hili neno ya kwamba hawatakuweza. Praise the name of the Lord. Na hawatashinda ile vita yote ambayo wanaweza wakaanza ama wameanza tayari. Kuna watu tayari wako vitani, lakini ujumbe ni ya kwamba wale wanapigana na wewe hawatakushinda. Praise the name of the Lord. Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna watu wanapigana na mambo, unapigana na maisha, unapigana na majaribu. Hayo majaribu utayashinda, hao maadui utawashinda, hayo magonjwa utayashinda. Kila adui ambaye anapambana na maisha yako utamshinda in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Inua mikono mbele za Bwana nikuombee. Sema, Bwana Yesu, kila vita maishani mwangu ninatangaza mchana wa leo haitanishinda. Ninalichukua neno lako linalosema ya kwamba vita iliyoanzishwa na shetani na malaika wake hawakushinda. Ninatangaza mchana wa leo, kila vita maishani mwangu hawatanishinda wanaopigana na mimi, wanaopitia njia hii wala ile nyingine. Nimewagonga na neno lako lililo katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 8, hawatanishinda in the name of Jesus. Sema hawatanishinda. Sema tena, sema tena, rudia tena, in the name of Jesus. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulimtoa mwanao tusipotee. Shetani amejaribu kila njia ili tuweze kupotea. Adui amejaribu kila njia ili tuweze kupotea. Wachawi na waganga wanajaribu, lakini neno lako linasema ya kwamba hatutapotea. Bwana, ninatangaza hakuna yeyote atakayepotelea kwa dhambi. Hakuna yeyote atakayepotelea kwa maovu. Hakuna yeyote atakayepotelea kwa mauzito ya dunia hii. Baba, haya majaribu tutayashinda, hii vita tutashinda, maana Ufunuo 12 mstari wake wa 8 inasema ya kwamba hiyo vita Ibilisi na jeshi lake la malaika hawakushinda. Pia nafasi yao uliondoa, haikuonekana tena. Ninatangaza katika maisha yetu, nafasi ya shetani isionekane maishani mwetu, nafasi ya wachawi na waganga na maadui, nafasi ya dhambi isionekane maishani mwetu. Baba, ninanena ushindi kwa kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha wagonjwa wakapone Bwana, kwa sababu hii vita lazima washinde. Wacha walio katika majaribu watokee na ushindi. Ninatangaza kuanzia leo na kuendelea, ushindi wa Bwana uwe pamoja na kila mmoja wetu, na ni kwa jina la Kristo tumeomba hata na kuamini. Sema amen. Sema mimi.